Nimetafakari sana kuhusu ukubwa wa macho ya Mama Karobo. Nimeishia kujipa imani kuwa macho haya ni ya kupachikwa, sio saizi ya ukubwa wa macho ambayo Mungu katuumbia binadamu. Unajua ni kwa nini? Haya mateso ambayo anampatia Baba Karobo hayaendani kabisa na ukubwa wa macho yake. Anyway, kumekuwa na matukio kadhaa ya Mama Karobo kujaribu kumuoa Baba Karobo ila inashindikana. Je, hili tukio la Mama Karobo kutaka kumsukuma Baba Karobo bafuni walau aangukie kichwa ili apoteze maisha inawezekana? Binafsi nipo na fakti kadhaa ambazo zinapingana na jambo hilo. So ili unielewe zaidi, ngoja kwanza nikunoe ubongo mpaka ufurahie. Kabla Mama Karobo hajatekeleza maamuzi ya kumwandalia maji ya kuoga mume wake, Zuliat na rafiki yake walipanga safari waende nyumbani kwa Baba Karobo ili waweze kumbeba na hatimaye kumpeleka hospitali. Sasa kama Mama Karobo ameandaa tukio zito la kumsukuma mmewe akiwa bafuni ili afe, kisha apate kisingizio baada ya taarifa kuvuma kuwa mumewe kafariki, huku akijipanga kusema au kujitetea kuwa alianguka bafuni na hatimaye umauti ukamkuta. Hivyo nina hakika Baba Karobo hawezi kukutwa na jambo hilo baya. Kwanza, yawezekana kipindi Mama Karobo amerudi huku uwanjani kwa ajili ya kujipanga kuandaa mbinu za kuweza kumuua Baba Karobo, Zuriat na rafiki yake yawezekana wamewasili na kumwona Baba Karobo bafuni, kisha wakambeba na kumpeleka hospitali. Hivyo Mama Karobo akifika bafuni atafanikiwa kuona ndoo ya maji na Baba Karobo kayeyuka. Kama sio hivyo, basi kipindi Mama Karobo anaenda bafuni ndio muda ambao ama ndio wasaa ambao Zuriat na rafiki yake wanawasili na watamsaidia Baba Karobo asipatwe na tukio baya baada ya kumwona Mama Karobo na kumsalimu. Hivyo mara baada ya salamu hiyo, Mama Karobo anaweza kuahirisha dhumuni lake la mpango wa kifo kwa Baba Karobo. Na kama yote hayo yatakosekana, basi Baba Karobo anaweza akakutwa bafuni ndio na Mama Karobo na akafanyiwa mpango huo wa kifo na asidhurike kamwe, kwa sababu ipo namna ambayo Baba Karobo hata Mama Karobo afanye nini kuhusu kumuua haitawezekana. So far Karobo pia anaweza kutokezea na kumuita mama yake, hatimaye tukio likafeli. So prediction ya review hizo tatu lazima kuna moja ambayo ita happen. Perfect. Hiyo ni prediction ya review ya kwanza, and prediction ya review ya pili. Nimenukuu vyema mazungumzo ya mume wa Nasra Kibanio na Nasra mwenyewe kuwa lengo la mume wa Nasra ni kuonana ama kukutana na Baba Karobo kisha kumuuliza baadhi ya maswali. Sasa unaposema maswali maana yake ni wingi, halipo swali moja, ni kuanzia mawili kwenda mbele. Na alisema katika maswali hayo lipo jambo ambalo ataligundua. Je, kwa nini kamuuliza swali moja? Well, usiteseke wala kuumiza ubongo wako, mimi nipo hapa kukunoa. Kwanza, unakumbuka nilikujuza kuhusu tukio la safari ya Nasra na mmewe kuwa wakifika nyumbani lazima watalikuta tukio aidha litakalowapa majibu, na ni kweli wameshuhudia matukio mawili japo hawajayachukulia maanani sana, ila mimi nina mashaka nayo. Mfano, punde walipofika waliona Mama Karobo akimkaba Baba Karobo na kisha wakajuzwa kuwa ulikuwa ni mchezo wa kimahaba. Haitoshi, mme wa Nasra na Nasra wakashuhudia tabia mbovu za Mama Karobo juu ya tamaa ya kumtamani mme wa Nasra. Sasa tukirejea kwenye pointi ya mme wa Nasra, alisema kuna maswali anataka muulize Baba Karobo ili kupata jambo na njia ya kuweza kuanza kutatua upofu wa Baba Karobo. Excellent. Sasa nisikilize kwa makini, ipo hivi. Timu ya Kibanio, Nasra pamoja na mme wa Nasra iliporejea kwa mara ya pili imefanikiwa kufanya jambo moja ambalo mimi nahisi ni mtego uliopo ndani ya maswali ambayo mme wa Nasra alipanga kumuuliza Baba Karobo. Ile pesa ambayo walimpa akanunue nyama ni mtego uliopangwa na kikosi cha Kibanio, Nasra na mme wa Nasra. Maana yake kama isiponunuliwa second time, wakija kumuuliza Karobo au Baba Karobo, je, mkeo alinunua nyama? Kama jibu ni hapana, basi watajua huyu mwanamke hampendi mmewe, lazima kuna namna hiyo pesa kaitumia kuweza kuifaidi. Jambo la pili, wakiwa katika mazungumzo ama majadiliano huko nyumbani, aidha kwenye kikao cha wao binafsi kama timu, ili kuweza kufanikisha namna ya kutatua jambo hilo ambalo linamkumba Baba Karobo. Hoja kubwa, kwa nini Mama Karobo ana tabia za kutamani wanaume? Maana yake huenda alifanya upofu wa amini kwa Baba Karobo ili aendelee kutekeleza tabia zake chafu.
Hivyo wanaweza kugundua mambo kama hayo. Je, wewe unafikiri jambo gani juu ya hayo? Kwa sababu ukimwangalia Mama Karobo mpaka sasa anafanya hivyo, na ni kweli alimpatia upofu Baba Karobo kwa lengo la kutekeleza dhumuni lake la kutoka nje ya ndoa ama la kuchipuka. Sawa? Then prediction review ya tatu, Zuriat ameanza kusogea uweponi mwa Fashion taratibu, huku Baba Karobo akijipa imani kuwa siku akiona mkewe anafanya hayo ama anayafanya hayo kwa kumwigizia, atahamia kwenye huba la Zuriat. Na Zuriat mwenyewe sasa ndio hivyo ameanza kumdadisi Fashion kwenye moyo. So kama raundi hii Zuriat na rafiki yake wakafika nyumbani kwa Baba Karobo na kukuta kizuizi cha kumbeba na kumpeleka hospitali, nina hakika Zuriat atarejesha upendo lake kwa Fashion. Sasa kibaya zaidi ambacho mimi nafikiri ni kile ambacho kinaweza kuwa ndio ama sio. Fashion na Mama Karobo leo wameenda kuivunja amri ya sita. Je, Mama Karobo hajanasa mimba? Na kama kanasa mimba, huoni mambo mazito mbele? Japo hili usilipe asilimia kubwa sana, huenda isiwe hivyo. Ni wazo langu la ziada, japo jambo la kuzingatia kwa sasa ni mtu atakayeweka ugumu wa kupona kwa Baba Karobo ni Baba Karobo mwenyewe, baada ya kuonekana anapewa huduma ambazo hapo awali hakupewa na mke wake. Ila zingatia tu, Baba Karobo alisema hivi, mbona Mama Karobo ananionyesha wema kwangu, lakini kwa upande wa Karobo bado ni mkali. Fantastic. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Baba Yangu Kipofu series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia, na ni mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kwamba hakikisha unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Baba Joan mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Nasema hivyo kwa sababu kama ni mgeni na series hii ya Baba Yangu Kipofu, lakini pia bado ukawa ni mgeni na Kibox Media, unaweza kuchanganyikiwa kidogo usielewe kuhusu Timothy anaongea nini, but usiwaze, fuata maelekezo, utakuwa salama kabisa, na mimi nitakunoa ubongo ipasavyo. Muda sio rafiki wa kumjali sana. Sasa tuende kazi. Bado naumizwa sana na matukio ya manyanyaso ambayo Baba Karobo anayapitia kutoka kwa Mama Karobo, ila nina hakika atakuja kudundia pua punde tu Baba Karobo akipona. Maana ina kitamramba haswa huyu Mama Karobo. Natamani haya majuto ambayo anampatia Baba Karobo yaje kuwa dawa ya kuchemka kwenye kidonda ambacho anakipulizia na chumvi. Muda huo Karobo anaonekana kuwa jasiri wa kutatua baadhi ya mambo ambayo wanapaswa kutumia akili ili kuweza kujua namna ya kupambana na tatizo la baba yake, hasa pale ambapo Karobo alimjuza shangazi yake kuwa mnapaswa kutumia akili, tumieni bongo, ule ni mtego ule, ule mchungaji ni feki. Hali kadhalika hii timu ya Kibanio, Nasra na mme wa Nasra, ninaipa imani kuwa lazima italeta ukombozi kwa Baba Karobo. Finally, mimi sina la ziada, ni kuache unijuze wewe unadhani mpango wa Mama Karobo kumuua Baba Karobo huko bafuni utatimia ama hautatimia? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comment yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.